Mengi, damu hapo ndo inachemka kwenye. Kwa nini hiyo damu ichemkie kwenye mambo mengine? Kwa nini hiyo damu isichemkie kwenye maombi? Eti yaani damu ikimwona tu mdada ndo inachangamka. Kwa nini isichangamke ikiona maombi? Nikisikia sauti hapa sio mchezo mchezo. Mchungaji wangu Jumaa hii hapa alikuwa ananiambia, yaani hata mdada mkaka akitaka kukuomba namba atoe jasho. Yaani sasa chukua ukishametafuta wapo hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hebu tujitahidi tujitambue sisi kama vijana. Wewe kama kijana lazima ujijue kwamba wewe ni mshindi moja kwa moja. Tumeingia kijana, tumeingia katika, yaani lazima tujue kwamba sisi tumeingia katika maagano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na agano letu kuu ni kumshinda shetani. Hatuna jambo jingine la kufanya zaidi ya kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tumefungamanisha na Mungu. Yaani sio kwa nguvu zetu, ni Mungu yaani ameshatuumbia automatically kwamba mimi lazima nimshinde shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati najifunza haya mambo, wakasema unajua ujana maji ya moto na mambo mengi, damu hapo ndo inachemka kwenye. Kwa nini hiyo damu ichemkie kwenye mambo mengine? Kwa nini hiyo damu isichemkie kwenye maombi? Eti yaani damu ikimwona tu mdada ndo inachangamka. Kwa nini isichangamke ikiona maombi? Ikisikia sauti kama hivi, kwa nini hiyo damu isichangamke? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe tu unakuwa umejizoesha kwamba jamani, Mungu anajua na kitu ambacho sio kwamba hivi vitu vyote Mungu ametuumbia ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ameviweka kwa majira maalum kwamba ikifika wakati hiyo damu ndio itachangamkia hayo mambo mengine. Lakini sasa hivi changamka kwa habari ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamka kijana, unaposikia neno uwe mstari wa mbele. Kijana, unafika ibadani saa ngapi? Kuna jambo lolote la muhimu unalofanya mpaka unachelewa kufika ibadani? Kijana, mzee achelewe na wewe kijana uchelewe. Serious. Tunamfahamu Mungu au tunamletea masiara Mungu? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe vijana. Hebu tuache kujiona ni kwamba nashindwa kuelewa kwamba vijana huwa tunajionaje, lakini naombeni tuache masiara na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu amua kumtumikia Mungu kwa uhakika, amua kumfuata Mungu. Kama Mungu, mimi hapana. Kuna watu waliitwa kwapo wafalme wana miaka 12 wakawa wafalme, wana miaka 8 mtu kaitwa kuwa mfalme. Yesu mwenyewe alianza huduma yake ya vijana na miaka 30 ngapi? Alikuwa na 30, si ndio? Si kijana kabisa. Mnajua process mpaka Yesu anaenda kuanza ile huduma. Mlifuatilia maisha yake ya nyuma. Alikuwa anashinda Yesu hekaluni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakutaka kujinadi, yani kwamba Yesu kwanza alikuwa hajijui kama yeye ni mwana wa Mungu, sasa alikuwa anajifahamu. Lakini kwa nini alikuwa anaenda ukisoma Biblia inasema alikuwa anakaa hekaluni anawauliza wale makuhani maswali, si ndio? Alikuwa anataka kujifunza. Wewe kijana, kwa nini hutaki kujifunza? Yesu anashinda siku 3 hekaluni anakaa. Yaani haoni cha muhimu kingine zaidi ya kukaa nyumbani mwa Bwana. Anataka kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio mambo ambayo Yesu alifanya kipindi hata hajafikisha miaka 30. Yesu alikuwa anakaa hekaluni kwenda kujifunza. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa anajifunza ujuzi mwingine. Ukisoma Biblia ukifuatilia, Yesu alikuwa anajifunza mambo ya useremala. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni Yesu mwana wa Mungu. Wewe
Kuna watu nyuma yangu wapo wengi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nikijeni kupitia mimi kuna watu wengine 20 wapo nyuma yangu, inabidi wamjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangia hapo nikaanza kufanya practice. Ikifika mkesha naambia wenzangu karibuni chuoni, tunaambia karibuni kuna mkesha. Naonyesha wapi huko utakuja kunichukua, uninunulie na chips, uninunulie na nini, uninunulie na aje mkeshani. Na kweli mkeshani alikuwa anakuja, yani mpaka wenyeji wakawa wanaona aibu. Utakuta nimekuja na wageni 12, wenyeji wapo 4 au na wageni. Vijana ni baadaye hivyo, baadaye tulipopata ufunuo, baadaye kila mtu kumbe inabidi asimame. Kijana kama kijana ana vijana wenzake wengi nyuma. Mimi niliwaalika rafiki zangu 12 na wale 12 wakaalika wenzao. Yaani just imagine hiyo process iliyopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi hapo ni vijana wangapi wanakuwa wameshaokoka, wameshamjua Mungu? Lakini wewe kama unaogopa kuelezea wokovu wako kwa wengine, vijana wataokoka? Eti vijana. Bwana Yesu asifiwe.